Hapana, sio kweli.
Kwa nini unafikiria negative?
Hapo nyuma kidogo kabla ya Young Africans kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo, hapo nyuma yake Simba alikuwa bingwa mara 4 mfululizo. Huo ubingwa mara 4 mfululizo Simba aliutoa na makocha tofauti. Unanielewa? Yaani ubingwa wa misimu 4 mfululizo Simba aliutwaa na makocha 4 mfululizo. Ukimleta kocha mkubwa unatakiwa kumdai matokeo makubwa. Simba ana mipango, target yake ni kucheza nusu finali ya Champions League msimu huu. Yuko group stage. Ukipewa timu target ya kwanza Champions League, si kocha mzoefu aipeleke Simba nusu finali.
Una uhakika Simba target yao ni nusu finali?
Simba ana malengo. Simba kazungumza, kataja Simba mara nyingi, target yao nusu finali.
Wamezungumza.
Nani?
Ambao sasa inawezekana Oscar kwa muda huu ambao kocha anakuja.
Si anakuja kocha mkubwa? Nini kinashindikana?
Mimi bana, mimi unajua mimi nikiongeaga mambo naonekana kama ni mtu wa hovyo.
Target ya ndani ni ubingwa wa ligi kuu. Simba anataka ubingwa wa ligi kuu msimu huu, anataka walau nusu finali ya
Hiyo inaweza.
Wewe unaona hivi vitu
Hiyo
Champions League.
vinaweza.
Lakini unajua nini?
kwenye ligi kuu inawezekana.
Yaani wanaenda kumpa vitu vigumu sana ukocha. Eti tunataka ubingwa.
Unajua
Yanga yuko pale anaongoza pointi 6 sijui pointi ngapi.
Unajua
Mnataka ubingwa gani kocha?
Ni kitu ambacho Simba nao mkononi
Baba Levo, sehemu ya mazungumzo unayosikia kocha anazungumza na timu sio mshahara tu. Mojawapo ni kusikia target zao na wewe ukaamini kama realistic unaweza ukaziachieve.
ziachieve.
Unasema lakini mara nyingi sasa Adela makocha anakwambia twende kazi. Kwa sababu hakuna mtu hataki kukaa na kazi. Hana kazi na ofa imekuja mezani. Utafanya nini? Unakubali tu.
Tajuana mbele kwa mbele.
Mtajuana mbele mbele kwa mbele, unakubali tu kwa sababu watakwambia, utasema yes, ataangalia profile ya wachezaji. Okay, twende kazi. Nini mnachotaka? Ubingwa, kumfunga, kurudisha bao 5 raundi ya pili za Yanga.
Sasa ukifikiria tano utafeli.
Sio lazima 5, lakini lazima watamwambia bwana jamaa ametoka kutuaibisha. 5, kuvuka group stage kwenda hadi nusu, haya. Ana saini, pap, hawezi kukataa kazi.
Shughuli inaanza.
Hawezi kukataa kazi.
Haya, ngoja tuone.
Kuna message.
Ila kama amekuwa anaifuatilia Yanga, si alikuwa na USM Alger, si amecheza nao hao, si ndio? Kama ameifuatilia na hiki ambacho kimetokea hiyo weekend iliyopita, akiwekewa kama ni kuna condition ya kurudisha 5, naamini hatosaini.
Amecheza nao.
Hiyo ni kweli.
Kama kwa sababu Yanga amecheza nao, Yanga amecheza nao
Yaani hao wamemfunga kule.
Na hicho ndo kigezo kikubwa.
msimu uliopita. Na kama anajua hiki kilichotokea hapa hizi siku chache, kama kwa sababu mabango labda anaweza akatoa akayakuta mabango yako airport pale.
Hata sahi.
Nasikia kuna mengine.
Kama akiona na lile bango na wakiweka hiyo condition kwamba azirudishe, naamini kocha hatosaini.